Hii ni Bugoma TV. Habari.
Kwa majina naitwa Abeli Elias Gwelu, ni mgombea wenyekiti kijiji cha Mchangani. Niwaombe wanachama na wasiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, itakapofika tarehe 27, imani yako iweke kwangu, nami nitatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimetekeleza kwa asilimia 85 ya ilani yake.
Kwa jina naitwa Rashidi Juma Kakunku, ni mwenyekiti wa waganga tarafa hii ya Karema. Nimehudumia huduma zote kwa kushirikiana na wananchi wa tarafa hii ya Karema. Leo nimesimama hapa kwa wazazi, babu zangu, wadogo zangu na watoto. Na waombeni kura siku ya leo kwa wananchi wa kijiji cha Ikola. Ifikapo tarehe 27, na waombeni kura. Wekeni tiki pale mnapoona kijani cha Chama cha Mapinduzi. Unapoiona bendera ya chama, weka tiki.
Mimi kwa majina naitwa Nkanga Charles Sai, ni mgombea wa wenyekiti wa serikali ya kijiji. Leo mwaka huu Mwenyezi Mungu amesaidia, nimepita. Kupitia hilo mimi nilikuwa mwenyekiti wa mifugo. Je, kwenye upinzani kuna mwenyekiti wa mifugo? Si chama cha CCM pekee, eh? Naomba kura zenu tarehe 27.
Lazima wana CCM sote, iwe mvua iwe jua, tukapige kura za ndio kwa wagombea wetu wote. Mwenyekiti amesema sumu haionjwi. Ikiwa sisi Ikola na Katavi tuna asali nyingi, tunaenda kuonja sumu ya nini? Tusionje sumu, twende tukaonje asali tulioletewa na Mwenyezi Mungu. CCM oye!
Na utekelezaji huu ambao umefanywa na serikali unatokana na ilani nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Niwaombeni msifanye makosa kama ambavyo mmeendelea kujenga imani kwa Chama cha Mapinduzi, endeleeni kujenga imani kwa Chama cha Mapinduzi.
Ndugu mgeni rasmi, sisi tulitenga bajeti ya shilingi bilioni 6 ambazo kimsingi ilikuwa ni kupitia mapato yetu ya ndani bilioni 6 na milioni 300, lakini tulikusanya shilingi bilioni 7 na milioni 700 ambazo tulivuka lengo kwa asilimia 128. Na hizi, ndugu mgeni rasmi, ile asilimia 40 ya kupeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo kwenye kata zote na vijiji tumepeleka zote zaidi ya shilingi bilioni 4, maana yake tumevuka mpaka lengo. CCM oye!
Niwaombe wananchi msifanye makosa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ana mitano yake bila mabishano. Uongo kweli? Kwa nyie ambao ndio wagombea, Mwenyezi Mungu ameshanyoosha mapito. Ukifika pale weka nini?
Kazi yangu ni moja, kuwaombea kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na kuombeni sana muda utakapofika ambao ni tarehe 27 ya mwezi huu wa Novemba, tukawapigie kura za ndio wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Hii ni Bugoma TV. Habari.